Ko msikilizaji, naamini kuwa hujambo. Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu ya Penzi la Kipofu. Mwandishi ni Mohamed Mwengo. Mimi jina langu ni Lukman Fafa. Nambari yangu ya simu ni 0777 444 733. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno lenye maandishi mekundu lililoandikwa subscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Simulizi hii imedhaminiwa na Nasco Mobile Phone Zanzibar. Ni fundi wa kutengeneza simu za iPhone aina zote. Anapatikana Michenzani katika jengo la Thabit Kombo. Nambari yake ya simu ni 0779 592161. Pia imedhaminiwa na Black Boy. Huyu anauza viatu vya sendo aina zote ambavyo ni original. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Agre na Kongo, jirani na jengo la Simba. Nambari yake ni 0653 971229. Bila kumsahau Kadir JB Tools Machine. Huyu ni bingwa wa kuuza mashine aina zote. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Lindi. Nambari zake ni 0716 081650. Kumbuka simulizi yetu inaitwa Penzi la Kipofu, na hii ni sehemu ya sita ya simulizi hii. Wakiwa bado wanajadili, mama, sauti ya Rebeka ilisikika. Wakageuka wote kwa mshangao. Umeamka? Hatimaye furaha ilirudi, ila kuna jambo likawashangaza kidogo. Hofu ikajirejea. Macho ya Rebeka ilipoteza uwezo wa kuona. Kilio kikarudi upya kwa mama Rebeka. Madaktari nao wakajitahidi kupima, lakini mwisho hakuna walichogundua. Walisema ni presha tu ya macho, hivyo kadiri siku zitakavyosogea mbele tatizo litaondoka taratibu. Aliendelea kukaa pale hospitalini kwa siku kadhaa, kisha wakamruhusu. Rebeka akaanza maisha mapya ya kutokuona. Subira ikavutwa. Hatimaye miezi 10 ikakatika bila matumaini yoyote yale. Kuna walioshauri apelekwe nje ya nchi, lakini bado suala la uwezo likawa ni kigezo. Kuna muda baba Rebeka alitamani kuwapigia simu familia yake kuomba msaada, lakini nafsi yake ilikataa. Aliamini ni mtihani, hivyo hana budi kupambana yeye mwenyewe. Kwa hapa tulipofikia ni bora tuende kwa waganga wa kienyeji tukajaribu na huko, maana hospitalini majibu hakuna kabisa. Ni sawa mke wangu, lakini sidhani kama ni njia sahihi kuitumia. Husda zipo mume wangu, au unapenda kuona mtoto wetu anavyoteseka? Hapana mke wangu, ila sasa tutaanzia wapi? Hilo ndio la muhimu sasa. Ngoja niwasiliane na baba. Harakati za kumpeleka Rebeka kwa mganga wa kienyeji zikaanza, ila swala la kupelekwa kwa mganga wa kienyeji Rebeka alipinga, lakini hakuwa na uwezo wa kuzuia. Safari ikapangwa, siku nayo ikawadia. Safari ya kuelekea kwa mganga wa kienyeji ikaanza. Ni kando kidogo na mji wa Tanga, ni katika kijiji cha Sinawe. Walifika na wakapokelewa vizuri, wakakaribishwa kilingeni.
Mababu wa baharini!
Karibuni sana na poleni kwa safari. Asante, tushapoa. Tatizo nini haswa? Tatizo ni binti yetu alipata tatizo la kuanguka chooni, akapoteza fahamu kwa muda wa wiki kadhaa, na alipokuja kuzinduka akawa amepoteza uwezo wa kuona. Mganga alimtazama Rebeka kisha akacheka sana. Poleni sana kwa tatizo la binti yenu, ila sitaweza kumsaidia kwa sababu hana tatizo. Kauli hiyo iliwashangaza sana wazazi wa Rebeka. Siwezi kula pesa zenu kwa sababu ni dhuluma. Cha kuwashauri ni kusubiri tu. Wazazi wa Rebeka walizidi kuchanganyikiwa na wakakosa nini cha kufanya. Waliaga na kuondoka. Mke wangu, huu ni mtihani mzito sana. Sasa tutafanya nini? Hata sijui niseme nini. Cha muhimu ni kusubiri tu, hakuna la zaidi.
Maana tulipotarajia kupata msaada tumekosa. Safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Walipokuwa njiani, Rebeka akamwita mama yake. Mama. Na mwanangu, hiyo gari iliyopita imebeba wafu, na hawa wafanyakazi wa kwenye gari pia nao ni wafu. Kauli hiyo iliwachanganya wazazi wa Rebeka. Mama, unaona huo mti? Alipotazama akastuka sana. Je, unajua ameona nini? Na hapa ndio mwisho wa sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri ya Penzi la Kipofu. Usiache kufuatilia sehemu ya saba ya simulizi hii. Jina langu ni Lukman Fafa. Asante kwa muda wako.